Dilunga kairudisha kwa Pasco Wawa. Haya, naye anataka kufanya la kwake, anakopa kidogo, weka ndani kule na babatiza tena. Mwasika anajulikana, inabidi azuiwe. Mwasika anajulikana shughuli zake, na Pasco Wawa akatuliza kama anapiga akafinya, akaujaza ndani, ambapo inaonekana Roland Msonjo alilazimisha bega lile. Aipiga Captain John Raphael Bocco.
Boko anakwenda kutumia nafasi.
Bocco anaweka kwenye nyavu. Simba wakitangulia dakika ya 28. Penalty ambayo goalkeeper Douglas Kisembo alikuwa hana namna yoyote, lakini ndio hivyo tayari John Bocco anatanguliza Simba goli moja kwa Simba.
Naam, ni penalty aliyopiga kwa utulivu na kipa alikwenda, lakini issue sio kwenda. Wanasema kwamba jambo ni kukamata mpira ama kuzuia usiingie golini. Na
Jian anaopata salama. Bocco kazuru namtoka goalkeeper, nafasi kwa Salamba kwenye kupiga gita, anaambia ngoja kwanza, baadaye gitaa. Bila shaka furaha walikuwa wanaitegemea wanaiona moja kwa moja uwanjani peke yake.
ishara zote zikionyeshwa makosa ya golikipa kutema mpira yalimfanya Salamba aende kuunganisha, na kama nilivyokuonyesha mwanzoni kwamba Salamba anahitaji kuonyesha uwepo wake, ama kwa hakika ameuonyesha.
Hisia maridadi sana ile. Bocco kufanya shughuli kubwa, piga shuti ambayo goalkeeper Dilunga. Rashid Juma, Rashid anaijaza ndani kule, Rashid Juma nafasi kwa Bocco. John Raphael Bocco, captain wa timu ya Simba, alihitaji dakika moja tu kuingia tena nyavuni na kuwanyanyua mashabiki wa Simba kwenye uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Imekuwa mapema kwao, anamwambia golikipa wake atulie tu, lakini ndio ishatokea hiyo.
Naam, wakati Rashid Juma anakwenda ilionekana kama mzaha, na amepiga cross ile ikapita mabeki wote kule, na kwa kuwa kipa alikuwa anakuja, Bocco aliinua mguu kidogo tu ili asije akagongana, na tayari mpira ule kipa akawa umeshampita na kuwa goli jepesi kabisa, goli la tatu likiwa ni chini ya sekunde 60.